Ripota mzuri awe na ule uchu wa kusoma na kujifunza, kuuliza maswali na kufanya utafiti na uchunguzi kuhusu swala fulani. Usije tu ukaripoti kitu ambacho hujafanyia utafiti kukihusu. Kwa mfano
Manake yule ambaye ameripoti na hakufanya utafiti, ukianza sasa kuzungumza naye kumuuliza maswali utajua huyu
hakufanya utafiti.
Ana mwao na kile ambacho anazungumzia.
ameiokota hapa Kiambu Road.
Kwa hivyo mtu maswali unauliza, unajifunza, alafu unafanyia utafiti kitu, alafu unachunguza. Labda kuna swala fulani unataka kuripoti kuhusu. Kabla uripoti, jamani, thibitisha. Ufanyie uchunguzi mwenyewe, usema hili nalo ni kweli. Hiyo ni sifa ya kwanza. Sifa nyingine nzuri zaidi ama muhimu zaidi ni kuhusu maadili. Ni vizuri sana ripota mzuri uzingatie maadili ya kikazi. Inaitwa work ethics na taaluma.
Ile taaluma ile, sio
Kila kwa mfano kama journalism ethics zipo, umefunzwa na unazifuata, kila taaluma ina nini yake.
Si wewe Gatanga mwaka 2020 na ngapi, 27, Hassan Mwana Ali ameapishwa bungeni, sasa wamekuja kunihoji. Alafu baada ya hapo, mheshimiwa, mafuta ya gari, hizi habari ndo zifike haraka haraka.
Na tunapozungumzia hivyo, kuna vitu kama kwa mfano ule kuwa msiri, kuna baadhi ya vitu ufichue siri zake.
Sasa unachoma.
Usifichue siri ya kila kitu.
Sana sana unaambiwa don't reveal your source. Watu hata wanakula kiapo, sio?
Yes. Ya. Kabisa.
Unatishwa tu kidogo hivi na simba mkali.
Mkali.
Ata, ni Tom Timms aliniambia kuna ufisadi katika idara.
Idara.
Uwe mtu ambaye ni msiri sana. Alafu uwe kuna vitu vidogo vidogo lazima uwe makini kwavyo. Kwa mfano majina, tarehe, yani vitu vidogo vidogo lakini vina umuhimu sana. Kwa sababu wakati utakapokuwa ukiripoti utakuwa unatuambia hivyo vitu. Unajua wanasema kwamba ukitambua mtu kwa jina, kwa mfano hiyo source yako umesema mtu ambaye alikupa hizo taarifa, ikiwa utamtaja kwa jina lake inakuwa vizuri sana jamani, wakati mwingine. Lakini kama ni kitu cha kuficha hiyo siri, basi usitaje. Lakini kuna wengine ambao ni vizuri unataja, ama wakati unatagusana naye sema, sasa unasemaje Hassan? Ulikuwa unasema, unajua wakati unamtaja, kumbe jina langu anataja, linafanya unakuwa na ukuruba mzuri. Alafu
Sana sana usiri usema ukifanya kazi, kama tulikuwa na kijana hapa, kumbuka Franklin Wala, unafanya ufichuzi ule,
naam. Na ni juzi tu amekuwa hapa tu.
kuna vitu fulani usiri wa aina yake.
Usiri wa aina yake.
Lakini kama ni yetu haya kutangaza Man U imempiga Fulham. Ingwe umesema inakwenda cheza mechi ya kirafiki wapi huko?
Ilicheza jana Uganda kule.
Ikachezaje?
Walitoka 0-0.
Ndio maana matokeo yapo chini ya meza. Ehe, endelea.
Shenze type. Kuna
Hiyo pia ni kaida ya utangazaji.
kuna zile ripota mzuri pia.
Sasa ripota mzuri, udhibiti hisia zako.
Naam, ripota mzuri.
Mwalimu Sakwa hapo amefeli kwa kuniambia hilo, sio? Manake unaweza uliza swali, mheshimiwa,
Lipi?
Yaani
hebu rudia hayo uliyosema kwa Kiswahili, na anakujibu vibaya.
Mwalimu Sakwa yeye anafunza sifa.
Wewe una
Ni kama daktari anakuambia usinywe pombe, alafu baadaye unampata mahali.
Asante. Asante.
Yaani
Tomkins.
fanya ninalokuambia usifanye.
Asante.
Kwambia usile nyama.
Sawa, nimesikia.
Ukipita Jimmy chama bite unapata.
Sawa. Sawa. You will not go to heaven.
Haya, kitu cha pili, kitu cha nne. Ripota mzuri lazima awe zile stadi za usikilizaji, za mawasiliano. Nazungumzia kuhusu kusikiliza. Anasikiliza sana. Unajua unasikiliza, uwe msikilizaji mzuri sana. Alafu vile vile mwandishi. Lazima uwe unajua kuandika. Uandishi, na wakati unaposema kuandika hapa lazima sarufi. Unajua hapa bana, kamanda mwenyewe na nani pia zinazingatiwa tu sarufi, na kama ni Kiswahili ikiwe Kiswahili, kama ni Kiingereza Kiswahili, ndio pawepo na mawasiliano.
Sio kugongana tu na lugha hewani.
Hapana.
Mili hizo zote nne, na mabao hizo zote mbili zilifungwa, na hata hizo milango wakati zinavunjwa huko Kisumu. Ni nini unasema wewe? Wewe si mtangazaji wa Kiswahili.
Hapana.
Tafuta lugha ya mama.
Lazima uko enda uijue
Na hiyo ya mama uijue.
Uijue pia.
vizuri. Vizuri sana. Kwa hivyo mtu ambaye ana study zile za mawasiliano ndio ripota mzuri zaidi.